Habari gani mwanafamilia wa Tugeza Online, ni wakati mtatu tumekutana kwa taarifa zote za trend kimtandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na taarifa kutokea German Berlin ambako Diamond siku ya jana alikuwa anatakiwa afanye performance yake kule. Tunafahamu, nadhani niliweza kuletea taarifa kwamba Harmonize ameenda USA, lakini Diamond yeye akawa ameelekea Germany, wote wakiwa na show ambayo ilikuwa ni tarehe 29 siku ya jana, wote walikuwa na show kule. Sasa Diamond bana, yeye mambo yameenda ndivyo sivyo, na ameamua kuweza kushare na sisi kwenye page yake ya Instagram kwenye Insta story, akijaribu kuomba msamaha hasa hasa kwa mashabiki zake ambao wanapatikana katika nchi ya Ujerumani ambako alikuwa ameenda kufanya show yake. Na hapa si mara ya kwanza Diamond kufanya kitu kama hiki au kutokea issue kama hizi, mambo kama hizi. Naona siku hizi Diamond zinamtokea sana, show zake zinakuwa cancelled out, manake anakuwa amepanga kabisa kufanya show, lakini mwisho wa siku mambo yanaenda ndivyo sivyo. Tunakumbuka mwaka jana ilikuwa ni show moja ambayo alikuwa ameandaa kule, ilikuwa ni Rwanda, lakini haikufanyika. Diamond akatoa sababu ni kwamba promoter alizingua kuweza kuandaa kila kitu kuwa kwenye ubora, na mwisho wa siku show Diamond akawa amecancel. Sasa kitu kile kile tena ambacho Diamond alisababisha akawa amecancel show yake ya huko Rwanda mwaka jana, ilikuwa ni Disemba, ambayo ilikuwa inatakiwa akafanya show kubwa kule sana, show kubwa kule chini Rwanda. Ndio kitu ambacho pia kimetokea kwa mashabiki zake wa nchi kule Berlin, Germany. Na akaja akaandika kwenye page yake ya Instagram akiomba radhi kwa mashabiki zake, akasema kwamba Diamond Platnumz, mashabiki wa Diamond Platnumz wote, anajuta kutoa taarifa ya kuwa hataweza kuperform show ambayo ilikuwa imeandaa, ambayo ilikuwa imeshaandaliwa ambayo inaitwa ni Afrofest event, kwa sababu ya promoter kushindwa kutimiza majukumu yake, na akashindwa kutimiza majukumu yake wakati, na akasema kwamba yeye imemdisappoint sana kwa sababu yeye mwenyewe alikuwa amekamia show, alitamani aweze kufanya kwa ukubwa na mashabiki zake. Unajua unapoahirisha show kubwa kama nchi kubwa kama hizo za Ulaya, maana yake mwenyewe pia kuna baadhi ya vitu unakuwa unajisababishia, mashabiki wanaweza kuona wewe huyu jamaa bado sana, kwa sababu inabidi ufanye show ili kuendelea kukuza jina lako. Lakini sasa unaposhindwa show inaposhindwa kufanyika, basi kuna vitu vinakuwa ndivyo sivyo kwa upande wako na mashabiki. Ndio maana Diamond anasema kwamba yuko very disappointed, lakini pia anaomba msamaha kwa mashabiki zake, na anasema kwamba hili swala yuko analipambania aliweze kukaa sawa ndani ya muda mfupi. Atatoa taarifa hiyo show itafanyika au itakuwa vipi, namna gani vipi. Huyu ni Diamond akijaribu kushare na sisi kitu ambacho kimeweza kutokea huko Berlin, German, baada ya show yake kuwa cancelled out. Ni issue kubwa, ni sababu ya promoter. Wasema show ya Diamond ambayo itakuwa haifanyike huko Berlin, German usiku wa kuamkia leo imeahirishwa. Diamond anasema tatizo ni la promoter, kwa hiyo ile show haipo tena. Wasema kwamba ni muongo huyo, kwani hatumjui Mwambino sisi nia yake asiaibike, asi anajua kuna jeshi single again yuko Marekani, ndio maana ameamua kutafuta sababu ili show ikanseliwe, lakini sio ukweli kwamba eti promoter ndo ana tatizo. Wasema Wasafi hawajaposti mpaka sasa. Wasema Konde anapepea tu. Harmonize ndo amesababisha mwamba show yake aicancel kwa sababu ameona watu hakuna. Kwa hiyo akaona hawezi kufanya show kwa sababu ya watu hakuna. Kwa sababu watu hakuna ataibika. Wasema kama ni uongo, jamaa akakosa watu, ameamua aandike hiyo story, lakini ukweli ni kwamba watu wamekosekana, that's why ameamua kucancel. Wasema kwamba kumesha kucha Petro Kara Sadaka. Wasema nasikia watu 10 tu jamani, pole sana Diamond kwa situation hiyo ambayo anapitia. Wasema bado ni msanii mdogo, show zake hazina uhakika, yani anaenda mpaka German lakini bado vitu vyake vinakuwa havijawa organized vizuri, manake huyu ni msanii mdogo mno. Wasema Bigi njoo perform Nigeria, promoter ni mimi mwenyewe.
Nasema promoter kafanyaje sasa? Kwa mfano Diamond huwa ni mwongo mwongo sana, ameona watu ni wachache ikabidi I cancel. Nasema kama promoter hana kosa, ila issue kubwa ni Diamond mwenyewe, watu wamekosekana. Huwezi niambia unafunga safari kutoka Tanzania kwenda German halafu promoter anakuwa hajafulfill baadhi ya vitu. Maanake Diamond ameamua kukimbia baada ya kuona Konde Boy yuko USA na akahofia anaweza kajaza Konde Boy halafu yeye akaanza kuchekwa. Wasema kaambiwa apige show, hela atapewa baada ya show kuisha. Mondi akasema naijua hiyo, siwezi kufanya huo ujinga, weka pesa nipige show. Sasa mbona siku hizi promoters wanamharibia jina jamani. Juzi tu Rwanda, sasa hivi tena Germany. Kwa kweli mapromota anaotumia Diamond inabidi ajichunguze, wanamharibia jina. Wasema sasa Diamond atuachie ngoma uliyetuahidi, sisi mashabiki zako tunaendelea kukusubiri sana. Wasema kala za kichwa mamae, kilaza wenu kaona hakuna watu, so ameamua kuahirisha kupanda kupiga show, akasingizia promota kazingua. Wasema hayo matukio ya promota tushakumbana nayo sana. Wasema Diamond kachukua hela halafu kapita hivi. Wasema mimi nahisi ukumbini wameingia watu wachache, ndio maana ameshindwa kupiga show na kusingizia promota. Wasema hamna kitu, huyo amidomo mingi sana. Ngoja wanaume wa perform sasa uone kule Phoenix Arizona anakopiga show mwamba Konde Boy. Wasema kwamba promota au ni tiketi zimekatwa mbili tu ukakosa watu, ndio maana unaanza kulalamika kwamba eti promota kazingua, wakati huenda tiketi watu walioingia walikuwa ni wachache, ukabidi uwailishe. Wasema anataka hela nyingi na watu wamelipa ni 12 tu, hata wewe ungeweza kumlaumu promota. Wasema kwamba vipi kuhusu mwanajeshi aliye data na mapenzi, vipi show yake yenyewe ipoje huko alikoenda? Wasema kwamba kaka sawa, ila akaroge tena, nahisi kuna kitu ambacho sio kizuri kwa upande wako. Inaonekana sasa hivi mapromota wenyewe hawakuelewi kwa sababu muziki wako unaofanya umeshachuja, sio kama zamani. Diamond, jiangalie mara mbili mbili, unakuelekea sasa ni kwenda kupoteza mashabiki zako. Kwamba Mondi ajiangalie kwa sababu hizi kucancel show imezidi sana, kila siku ni kucancel show. Kwa hiyo ajiangalie asije akajikuta anapoteza mashabiki, fanbase inazidi kupungua kwa sababu ya vitu ambavyo anavifanya na kusema kwamba mapromota wanakuzingua. Kwa hiyo uwe makini sana, utakuja upoteze mashabiki wengi sana kwa sababu kama hizo.